Mimi na wewe ni nani aliyempendekeza Bella?
Wewe mwenyewe.
Sio wewe
Ah, ni wewe mwenyewe.
Wewe ndio uliyataka.
Wewe wewe ni wewe mwenyewe.
Wewe ndio uliyesababisha.
Wewe mwenyewe, wewe mwenyewe. Wala usinilaumu.
La, nyie kina mama huwa mkubali kushindwa. Kosa ulifanye wewe, bado leo hii unalikataa.
Odi baba.
Oh, Vanessa.
Be.
Karibu binti yangu.
Asante.
Karibu sana.
Asante.
Naona upo na mgeni.
Baba.
Karibuni sana jamani.
Aya, asante. Ji, karibu.
Asante.
Karibu sana binti yangu.
Asante baba.
Karibu sana.
Asante.
Oh, kijana, karibu sana.
Asante sana.
Jisikie uko huru.
Asante sana mzee.
Karibu sana.
Asante.
Sawa.
Sasa babangu,
Sawa sawa, ndio.
yule mtu niliyokuambia nitamleta, mchumba wangu, ndo huyo hapa, anaitwa G.
Ndio. Sawa sawa.
G, huyu ndo babangu mdogo aliyebaki hapa duniani.
Oh.
Mimi nashukuru kumfahamu.
Ndio.
Nashukuru sana kumfahamu. Nilikuwa nikimsumbua mwenzangu hapa mara kwa mara.
Ndio aliniambia.
Nilete kwao, nilete kwao ya. Kwa nashukuru sana kufika hapa.
Karibu sana.
Asante sana Faza. Faza, kama nilivyotangulia kusema, nimekuwa nikimsumbua mwenzangu hapa mara kwa mara nilete kwao, na nashukuru nimefika hapa.
Naam. Ndio. Sawa sawa. Ndio.
Sasa kitu cha msingi ni kwamba nafikiri panapo majaliwa ndani ya wiki moja, wiki moja na nusu hivi, basi nitatuma wazee watafika hapa na taratibu zingine zitafuata.
Sawa sawa. Ndio. Karibu sana. Huyu ni binti yangu mimi. Namlea baada ya wazazi wake kufariki, walifariki kwa ajali ya gari. Kwa hiyo tokea wamefariki nikachukua jukumu la kumlea. Nimemlea mpaka amefika hapa, hatimaye mpaka leo kakuleta wewe akiwa mikononi mwangu. Ndio maana umeona kakuleta nyumbani kwangu. Kwa hiyo naomba zingatia sana hili swala. Wazee wakija, si tutawapokea. Kwa sababu mimi nimewafungulia moyo wangu kabisa, baraka zote nimewapatia.
Mimi nashukuru sana na sina muda sana wa kukaa. Unajua shughuli za watu tena.
Ndio ndio.
Kwa hiyo inabidi si tukuache.
Nafahamu nafahamu. Sawa sawa.
Lakini kuna jambo kidogo hapa mzee wangu inabidi tuliweke sawa.
Ndio. Sawa sawa.
Shughuli hapa kidogo ya maji.
Asante sana kijana wangu.
Asante sana, nashukuru sana.
Asante sana. Asante sana kijana wangu.
Hiyo hapo utapata maji kidogo Faza ili mambo yawe mazuri.
Asante sana. Ah.
Kwa sisi acha tukuache.
Ndio ndio.
Tuwai kidogo na shughuli za watu mzee wangu.
Sawa sawa. Yaani kijana, hapa jisikie huru muda wowote. Masaa 24 hapa ni nyumbani kijana wangu.
Wala hamna tatizo mzee.
Yaani usiogope, ukikutana na mimi popote pale, kuwa huru.
Wala hamna tatizo. Wala hamna tatizo.
Sawa baba, si tunaenda.
Asante sana. Asante sana binti yangu.
Aya baba, asante.
Asante sana jamani,
Haya
Aya baba,
karibuni sana.
Faza, sisi tunatoka eh?
asante.
Jamani mimi ningewasindikiza jamani, lakini barikiwe sana jamani,
Ete. Haya, shukrani. Haya, asante sana.
Asante.
karibuni sana.
Aya, asante.
Haya, asante.
Haya.
Mwanangu Vanessa, habari za miaka?
Abe. Salama baba, za nyumbani.
Nzuri, habari za siku.
Si tunamshukuru Mungu.
Mwanangu huonekani, umeadimika mama.
Nipo baba yangu. Hapana baba, mi nipo. John na mke wake huko hawajambo baba?
John na mke wake. John.
Vipi?
Hawajambo mama.
Baba, mbona umesita sita kwanza? Kuna nini tena?
Yaani mama, kwa hali tulionayo hii, mtoto kumchagulia mchumba tutafanya kosa mwanangu. Huyo mkamwana tuliyemchagua sasa, kwetu ni arubu, kwetu ni mateso mwanangu.
Jamani.
Tunajuta, matusi, kunyimwa chakula, mpaka tunamwagiwa maji.
Aisee, poleni sana baba.
Mama yangu hatujapoa.
Hamna baba yangu.
Unaposema pole tu tumepoa.
Mungu atawasaidia.
Ombi letu la kwanza na la mwisho mama, mimi nakwenda kukaa na mama yako tufanye mkakati kama kuna uwezekano. Ili John afike nyumbani labda tukamilishe lile mlikuwa mnalitaka. Tulimkosea sana mtoto wetu mwanangu.
Aisee, baba. Mmechelewa baba yangu.
Hatujachelewa mwanangu, muda ndio huu. Kuna kuchelewa tena na wakati Vanessa ndio huyo huyo.
Hapana baba, mi Vanessa mimi nishaolewa.
Ah. Kweli mke wa mtu mama?
Ndiyo baba, nishaolewa. Mmechelewa baba yangu.
Da, haya asante mwanangu.
Aya. Aya babangu, mimi nikuache.
Asante sana. Vanessa, siamini macho yangu.
Aya baba, be. Aya, salimie nyumbani.
Vipi mke wangu?
Abe mume wangu.
Naomba niletee maji ya kunywa basi.
Sawa. Karibu maji mume wangu.
Ah, asante. Asante kwa maji mama.
Aya, asante kushukuru.
Eti. Hapo mimi naendelea kidogo.
Aya, poa, uendelea na kazi yako.
Haya, poa.
Sasa hizi mama.
Nzuri tu mama yangu.
Shikamoo.
Marahaba, ujambo mama?
Sijambo, kwema?
Kwema za siku mama.
Nzuri.
Hatuonani.
Nipo.
Uko hapa hapa mwana.
Nipo mama yangu. John na mke wake hawajambo.
Hawajambo lakini.
Lakini nini tena mama?
Yaani mamangu sijui nikwambieje.
Mama. Leta basi nikupokea hata mkoba mama yangu.
Ni hatari.
Haya niambie mama yangu.
Mwanangu. Sijui nikwambieje, nilikuwa na hamu mwanangu. Angalau mtoto wangu akuoe.
Mama, mbona umechelewa? Umechelewa mama yangu, mimi nishaolewa.
Umeshaolewa?
Mama yangu.
Wewe huyo huyo?
Mimi huyu nishaolewa. Pole mama yangu.
Nishapoa mwanangu.
Kwani kuna nini nyumbani?
Mwanangu, tulikukataa wewe, tukamchagua Bela. Dada, ni mitihani mwanangu yule Bela.
Poleni mama yangu.
Yaani ni vituko vya kila siku yule mtoto bala zuri. Yaani nikwambie sijui, yaani bala, unajua bala? Bala kweli kweli. Yule mtoto bala zuri wa kweli kweli. Mara tuvalie nguo za hivi, mara padi za huku, mara pana. Ukimuuliza mbona umevaa nguo za hivi? Ah, mimi sitaki, wala sitaki, mimi sipangiwi. Mara tumwagiwe maji, mara tupigwe, mara tusukumwe, tunyimwe chakula, tushinde na njaa.
Poleni sana mama yangu. Ila Mungu atawasaidia tu, watakaa vizuri kwenye ndoa yao.
Yule mtoto yule Bela yule. Yaani ungeolewa wewe mwanangu. Ah, kwanza mwanangu umevaa hata za adabu hizi.
Kawaida mama yangu.
Umevaa za adabu mwanangu. Mwanangu umependeza.
Asante mama.
Lakini mkamwana tuliochukua Bela yule. Ni masuluali hayo. Ni vimini. Yuko mkupita. Tumebaki hata hatuna hata swali mwanangu. Tumebaki tunatizamana mimi na baba yake.
Aisie, poleni sana, ila Mungu atawasaidia tu, wataishi vizuri kwenye ndoa yao mama. Haya mama yangu, sasa mimi nikuache.
Unaenda?
Mama.
Sawa mwanangu.
Haya mama yangu.
Haya, asante.
Haya, ubaki salama.
Haya. Haya, wasalimie.
Salimie huko basi.
Haya, wasalimie nyumbani.
Haya. Haya, asante mama.
Haya, asante. Haya, asante mama.
Haya, baki salama.
Haya, safari njema.
Haya mama.
Mtoto huyu. Mwanangu. Ni mitihani kwa mtoto mzuri huyu. Ningempata huyu mtoto huyu, angeolewa ndani.
Mama John, ona bahati tuliyoipata hii.
Be.
Kijana wetu anajitahidi kuhangaika, ona nyumba nzuri, Furniture zimejaa humu ndani, anafanya kazi nzuri. Lakini huoni kwamba tumefanya kosa tulifanya kumchagua huyu mwanamke?
Kwa kweli hali kama hii ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Hali kama hii sikutegemea kama tungekuwa na hali kama hii.
Naam.
Umeona? Lakini sasa ni mitihani.
Lakini wewe ndio chanzo.
Sawa, mimi ndio chanzo. Lakini sikutegemea kama itatokea hili.
Ndio hukutegemea, lakini unajua nilikupa majukumu. Nikakwambia hebu jitahidi, kijana amekuwa, tumtafutie mchumba. Mchumba mwenye maadili. Wewe ukasema, oh, kuna yule binti wa mtaa wa pili, kimechotukuta hiki.
Mimi kwa kweli Baba John mpaka nashindwa sijui nisemeje. Kwa sababu wewe mwenyewe umeshasukumwa, umetupwa chini. Mimi nimeshamwagiwa maji, nguo mpaka imeroana. Nilikuwa nimeshamwamini asema nimepata mkamwana, mtoto mzuri, mtoto Mwarabu.
Leo maji umeshamwagiwa.
Nimemwagiwa ndio.
Mtama mimi nishapigwa. Hatukuwa wote.
Niliona mwenyewe kwa macho.
Unauliza jibu ndipi tena?
Hey, mimi mwenyewe nimemwagiwa maji, wewe mwenyewe umepigwa mtama, mpaka nikasema huyu ni mtoto kwa kweli.
Nilikwambia Mama John. Leo tunamjutia hata yule binti yule.
Kweli angeolewa yule binti kwa kweli. Naona haya situngeyaona eh?
Dawa tufanyeje?
Aya, dawa yake ni kumuona tu mwanangu John. Kama atarudi tumwambie tumfikishie ili. Wewe unaonaje?
Uko sahihi. Na kwa kuwa ni mtoto wa kiume, mimi nitakaa naye.
Kabisa kabisa.
Nijaribu kumpa muongozo.
Ni kweli. Mara mbili Baba John hata nivunja mbavu kisha nimwagia maji. Eh? Sitakuwa hatari. Ah, huyu sio mtoto bwana. Hii ni kero hii.
Sasa unafikiri tunaweza tukafanya wakati sisi ndio tulimletea?
Mimi naona unisaidie tu kwa sababu niko magumu. Kama wewe ndio mwanaume umesukumwa chini ukaanguka. Mimi mwanamke, eh? Nimeshamwagiwa maji. Basi atachukua hata na maji ya moto niungue uso wote utakuwa shida. Nisaidie Baba John, huyu sio mkamwana huyu. Kaja juu kama kifuu cha nazi.